Mapenzi yako kwake yanaleta ufa kwenye ngome yangu, na usipouziba huo ufa, kila kitu kitasambaratika. Kila siku napambana kuziba pengo la mwanamke aliingilia ndani ya ndoa yangu. Hivi unadhani unanitendea haki kweli?
Mtoto mdogo yule, simtumii panga.
Ni chaguo rahisi kufanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia, kwa sababu muda hujali. Ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo.
Hidaya, hizi fununu unazosikia ni za kweli?
Za asubuhi Nditi.
Nilipokuona mara ya kwanza ulisema moyo wangu ni baridi, ukimaanisha kwamba mimi ni mwenye hasira na katili kwa watu. Ni kweli kwamba moyo wangu ulikuwa baridi sana siku ile Hidaya,
Oh.
lakini sio kwa sababu hiyo. Moyo wangu ulikuwa baridi sana kwa sababu ya uzuri wako Hidaya, jinsi ulivyoongea, hukuweza kutabasamu, lakini ukali wako tu uliuteka moyo wangu.
Unaongea kuhusu nini Nditi?
Hidaya, nakupenda sana, na hizi fununu kuhusu wewe na baba yangu zina...
Hidaya, karibu.
Asante.
Sikutegemea kama utafika muda huu.
Mama.
Asante.
Mama.
Karibu. Nditi, waambie wanafamilia wote tutakuwa na kikao ndani.
Asante.
Hiki kikao ni kwa sababu ya kutoa taarifa maalum kwa Nditi, Mwamposa na Bella. Sababu mama zenu tayari wanajua, nilishaongea nao kabla sijafanya maamuzi ya mwisho. Sasa ni hivi, siku si nyingi kuanzia leo, mimi na Hidaya tutaoana. Na we kaa kimya! Mama zako wanajua kuhusu mpango wangu wa kuoa na wote wamekaa kimya. Wewe ni nani na unapata wapi ujasiri wa kuongea na mimi namna hiyo. Sasa ni hivi, sitaki kusikia hoja yoyote wala swali lolote kutoka kwa mtu yoyote yule. Kama kuna mtu ana... Wewe unakwenda wapi? Pumbavu wewe.
Sio fiki.
Hivi kwa umri wako huo unawezaje kulilia mapenzi?
Tafadhali niwache peke yangu, niache mwenyewe.
Nilikukanya tangu mwanzo kuhusiana na huyo Hidaya, lakini wewe ulimuona kama Saida na ukadhani kwamba yeye ndio atakayekuja kukupa furaha. Sasa leo angalia laana inavyokutembelea katika familia yako.
Ondoka hapa. Ondoka hapa!
Nimevumilia mengi sana Mwakimwaki. Mimi nilikuwa kifua chako pale ulipokuwa dhaifu. Na kwa sasa siwezi kuvumilia kuona mtoto mdogo kama Hidaya anakuendesha. Tena kwa mapenzi. Amechafua jina la familia yako. Leo unakaa hapo unalialia kama mtoto wako nditi.
Tafadhali, nimekuambia ondoka. Ondoka hapo, niache peke yangu. Ondoka!
Nakupa dakika 30. Jiweke sawa. Tuje tujadili jinsi ya kurudisha hadhi ya familia.
Shua, hata uhai wangu hauna thamani kwa hii taarifa nilikuletea hapa.
Ni kitu gani hicho Wila?
Nidhani umejipanga vizuri sana Jimmy.
Na kuahidi ni lazima utalipia, lakini kwa sasa nitaanza na wale wapuzi wote waliosababisha kifo cha mwanangu.
BUNJI.
Hidaya, huyu nani yako? Na mnafanya nini hapa?
Ulifikiri sitakupata?
Hidaya, uko sawa?
Naogopa BUNJI.
Nataka utambue popote utakapokuwepo nitajua. Najua popote ulipo. Chukulia hili kama onyo. Nakupa muda. Rudi nyumbani. Karekebishe makosa yako yote. La sivyo, risasi itakayomuua huyu mwanamke wako hutojua ilipotoka.
Kawetere, Kawetere.
Bella, ni kweli Hidaya aliniaga kwamba naenda Mbeya. Lakini moja niaga time ambayo anaondoka. Kwa nini hajasema chochote kwamba hata BUNJI mimi sasa hivi naondoka? Yani angeongea chochote basi, hata angeniambia hata sehemu ambayo anafikia. Angalia sasa hivi naanza kujiuliza kwamba Hidaya sio atakuwa ameenda maeneo gani huko Mbeya kwenyewe yani. Yani sisi tunamtafutaje? Tumpataje?
Unajua BUNJI, kuna kitu najaribu kuwaza, lakini sina uhakika nacho.
Niambie.
Jana usiku wakati baba anampiga, alimtishia sana. Akamwambia kama ataendelea kuwa na wewe, basi atakuua. Hivi vipi kama ameondoka moja kwa moja kwa ajili ya usalama wako?
Ndugu zanguni, mimi naona jamani tusifikie huko. Na wala tusiwaze huko kwa sababu huenda anaenda lakini atarudi kwa muda. Lakini ninachohisi mimi labda yeye anahitaji kupata muda peke yake au nafasi nzuri ya kukaa imadi kujituliza kiakili.
Champion.
Amini chama.
Mimi namjua vizuri sana Hidaya, ni kwa muda mfupi ambao nimeweza kukaa naye na vitu nimemsoma. Hidaya hawezi kutaka nafasi ya kuwa peke yake angali mimi nipo. Hawezi champion. Huko Mbeya ambako anaendaga Mbeya mjini. Hapa kuna sehemu yoyote ambayo unahisi unapajua labda anaweza kama ameenda. Hebu kumbuka chochote kile. Inaweza kutusaidia na popote ambapo utakumbuka huko ndiko ambako atakuwepo na ndiko ambako nitaenda. Chochote Bella.
Niliwahi kwenda naye siku moja mjini, tulifikia hoteli moja inaitwa The Royals. Lakini dada Hidaya pia akiwa hayuko sawa, kuna sehemu huwa anapenda kwenda kutembea. Viewpoint, kona za mkoa.
Viewpoint.
Nadhani atakuwa hapo kama hatakuwepo The Royals.
Viewpoint ni huko kwa mwenyewe huko.
Ni huko bondeni huko. Lakini nilikuwa nashauri kitu kimoja, kwa nini usiende na Champo?
Champo.
Tungeongozana na BUNJI, lakini mimi na mambo mengi.
Sawa, sawa. Nakuelewa. Nakuelewa. Pia ni wazo zuri. Ili mzee Mwake Mwake asiweze kuhisi chochote, wewe itabidi ubaki na champion.
Yes.
Itabidi nawe ubaki hapa ili kuweza kulinda na kuweka kila kitu sawa. Mimi nitafuata wazo la Bella kwamba huko nakwenda niweze kwenda na Champo, kwa sababu Champo kwa unajua mwenyeji inaweza kuwa rahisi yeye kunirahisishia maeneo mengi sana kwenda.
Ndio.
Si ndio?
Sawa. Lakini BUNJI, kabla hujaondoka, naweza nikakaa nyumbani lakini ningependezewa tungeongozana wote, niende nikakupe kampani.
Nakuelewa champion, lakini unabidi ubaki hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa. Mimi kule nakwenda usijali, si unaelewa? Mimi najua jinsi ya kujimudu, usiogope champion. Wewe weka hapa kila kitu sawa. Mimi nitafuata wazo la Bella kwamba niende na Champo, kwa sababu Champo kule unajua mwenyeji, itakuwa rahisi kunirahisishia chochote chochote.
Kwanza. Sawa, ila kwa kea mwanangu. Sawa.
Nakubali champion.
Kwa makini familia.
Usiogope. Bella, baadaye.
Sobe gwarisire, sobe gwarisire, twakulondaga twakurula.
Gari gani unaletea rafiki yangu gani kinywa masaa mawili kutembea? Sema usiniambie vitu kama hivyo. Mimi nikwambia tafuta gari zuri ambayo tutakimbia. Kwa gari gani bovu nashindwa kukimbia.
Acha bana wewe mambo yako bana. Hii ndo gari ya msela wangu umepata kwa haraka. Unadhani ningepata wapi gari? Hapa mjini hapa, hapa kijijini kwetu sisi ndo mimi mwenyewe ndo naweza kupata gari, una gari gari. Wewe unataka Prado, unataka nini? Bwana, hapa ni wapi mwanangu? Hapa wapi?
Champo, unajua mimi nimekuchukua kwa sababu wewe ni mwenyeji. Ndio maana nimekuja nawe kwa afu unaanza kuniuliza hapa ni wapi? Una akili kweli mwanangu?
Ah, genius.
Unatumia akili kabisa.
Genius unaniangusha. Unajua nyinyi watu wa Dar es Salaam mnatunaga vile sisi wa Mbeya, watu wa Mbeya hatuna maana, hatuna akili nini. Sikiza. Nakuuliza hapa ni wapi kwa sababu unajua bwana.
Champo, hapa ni Kawetire viewpoint. Unaulizaje si nimekuambia huku nini ambacho tumekuja kutufuata huku?
Sawa bwana.
Tumekuja kumtafuta Hidaya. Sasa unaanzaje kuni afu kila siku nakwambia usipende unishikashika.
Usianze kutetemeka.
Mbona kila siku nakwambia kauli, kwa nini sikuongea mpaka tushikane shikane?
Oh, kuna mademu check, relax. Kabla tujaenda huko ndani huko, suuza moyo, angalia warembo wa chumba kabla hujaenda kufumania huko.
Kufumania? Unamaanisha nini kusema kufumania?
Nini bwana cha kujinka?
Huku tumekuja kumtafuta Hidaya, tuje kumfumania mtu yoyote. Usilete mambo ya kupumbavu, twende.
Huyo huyo mtu hajakwambia tunaenda, hajaenda, ameenda huko hajakwambia, sio kufumania ni nini huko.
Twende bana.
Tembee huko wazee. Oa tembee. Oa. Oa time imeisha, tembee. Oa. Fasta huko tembea ise. Oa tembea fasta, muda umeisha.
Maisha makafu bunji, bunji, ndakagwisile bunji, bunji, yalakutule bunji, bunji, bunji we bunji.
Oa, muda umeisha. Muda umeisha. Oa, muda umeisha. Toka nje. Oa, fasta, oa tembea, muda umeisha. Tembea. Oa, muda umeisha. Oa, muda umeisha, tembea.
Abantu bakawetere tokulonda.
Kimbia. Oa kimbia. Nimesema tembea. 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 Oya, oya. Oya. Oya tembeeni hapo.
Habari dada.
Salama.
Oya tembea.
Samahani, nilikuwa na kuna ndugu yangu mmoja yuko humu ndani. Sasa kuna tatizo kidogo, kwa hiyo nilikuwa naomba dakika mbili tu nikaongee naye afu na dakika mbili tu afu naondoka.
Muda umeshakwisha. Tayari tumeshafunga, unaweza ukasubiri hapo nje ama ukampigia simu.
Simu yani tatizo yani simu yake inampigia hapatikani, nahisi kama imezima chaji. Ndio maana dada nakuomba dakika mbili, nakuahidi baada ya dakika mbili nitakuwa nishaondoka.
Oh, wewe mchumba nini mchumba?
Dakika
Unakataa nini sasa? Hebu sikiza. Tulia wewe.
Walimwengu wanakuambia jicho hulipwa na jicho. Well, tonight I tell you otherwise, my friend. A son for a son.
Wengi wanajua nguvu ya mbwa mwitu ni mpaka mwezi uandame. Hapo ndio huonyesha nguvu zake zilipo.
Acha mambo yako bwana. Turuhusu dakika za watu.
dada. Au mbona maruhusu aingia wakati tumesema muda umeisha?
Yule ni bosi wetu na ana kikao maalum siku ya leo.
Mjomba nani? Unajua mimi yule ni mjomba wangu afu ndio ambaye nilikuwa nampigia simu hapatikani, na labda ni kwa sababu naona alikuwa busy, labda simu yake imezima chaji. Naomba tu niruhusu nikaongee naye. Fikiria mimi ni mjomba wangu, wewe ni bosi wako, nikimwambia kama unikatazie hapa kupita, ajira yako itakuwa ni ngumu. Kwa sababu najua akiwa kwenye vitu kama hivi kumpigia simu huwa hawezi kupokea. Ila akiniona kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa. Unaweza.
Wow, niko boya. Nakula bata wewe kwani vipi wazee?
Oh, vipi nani alikwambia uje uchuje hapa nani?
Oya, nchi ya amani. Oya, ngoja kwanza basi babu.
Hebu tulia kwanza.
Oya, nchi ya amani uji. Vipi mnaogopesi?
Hujaumia?
Niko sawa.
Watu wangu wako wapi? Nakuuliza, watu wangu wako wapi?
Nimewapumzisha sehemu.
Usemaje?
Muda ukifika utawapata.
Hivi huyu binti amekufanyia nini? Ni joto la ujana au kuna kitu amekufanyia mume wangu?
Mwake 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 ni ndo nani? Kila siku mwake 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 mwake.
Mtuli, Mtuli mwanangu. Yaani hapa sijui hata nikufiche wapi.
Wewe Champo, wewe unaweza kupigana sasa?
Usiniteste hasira.
Hiyo mihemko yako ya kimapenzi eka kando. Ni tusimame kutetea jina ambalo limekufanya wewe kutamba hapa kijijini.
Mwanangu.
Niacheni.
Mwacheni.